Haleluya, haleluya. Naomba tukatafakari kwa ufupi neno la Bwana lenye kichwa cha somo kinasema mambo ya kufanya 2024 ili ufanikiwe. Mambo ya kufanya 2024 ili ufanikiwe. Tunajua watu wengi tunashughulika na mambo mengi, tunatumia njia nyingi ili tufanikiwe, lakini kuna mambo ambayo Bwana anatukumbusha mwaka huu. Hayo mambo tukiyafanya tunaenda kufanikiwa, kwa sababu alishatuahidi ya kwamba yeye atabariki kazi za mikono yetu. Kama atabariki kazi za mikono yetu, maanake lazima tutapata mafanikio. Kama baraka za Bwana zitakuwa juu ya mikono yetu, zitakuwa juu ya kazi ambazo tunaweza kuzifanya, lazima tukaende kuona mafanikio sawasawa na Bwana ambavyo amekusudia kutufanikisha. Na tunapozungumzia mafanikio, kila mara nikiwa nikifundisha wanatoa maana tofauti tofauti ya mafanikio. Na leo nikasema mafanikio ni ukamilifu wa kutoka hali ya chini na kufikia hali ya juu ya kimalengo uliojiwekea. Ukamilifu wa kutoka hali ya chini kufikia hali ya juu ya malengo uliojiwekea. Tunapozungumzia mafanikio, tunazungumzia ile hali ya kutoka chini. Ulikuwa kwenye uduni fulani, ulikuwa unafanya jambo fulani kwa level fulani ya chini. Sasa tunataka ukafanye hilo jambo hilo hilo kwa level nyingine ya juu zaidi. Na utakapolifanya hilo jambo kwa level ya juu zaidi, unaenda kumuona Bwana kwa viwango vingine. Na kama unaenda kumuona Bwana kwa viwango vingine, maana yake unaenda kuyaona mafanikio ambayo yapo ndani ya kazi unayoifanya. Sasa haya mafanikio yanaweza akawa ni kwenye ofisi, yanaweza akawa kwenye masomo, inaweza ikawa kwenye mahusiano, inaweza ikawa kwenye kazi na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo mafanikio yamechukua uwanda mpana sana. Na kwa kuwa yamechukua uwanda mpana, kadri ambapo tunazidi kutafakari neno la Bwana, litafakari katika nafasi ambayo Bwana amekuweka. Ikiwa ni kwenye mahusiano, kuna wale watu ambao mahusiano yao huwa hayana mafanikio. Yaani atapata mchumba Januari hii na wataweka mipango ya kuoana labda Disemba, au tayari anaye mchumba tangu mwaka juzi na wamepanga mipango kabisa kwamba mwaka huu ni mwaka wa kufunga ndoa. Lakini hayo malengo ambayo wamejiwekea hawafikii. Na wengine sio mwaka huu, hata miaka ya nyuma. Yaani walishaahidiwa kwamba nitakuoa, lakini ikifika wakati wa kuolewa hawaolewi. Wamewekewa ahadi kwamba utaolewa na mimi, lakini muda ukifika haolewi, hapati ndoa. Kama ni kwenye kazi, umepambana sana siku za nyuma, lakini bado hujaona mafanikio. Hapo tunasema bado hujaonja ladha ya mafanikio. Tunapozungumzia mafanikio, tunazungumzia kutoka kwenye ile hali uliyokuwa nayo mwanzo kwenda kwenye hali nyingine ya juu ambayo haukuwa nayo awali. Lakini kama unatoka juu unashuka chini, hayo tena sio mafanikio. Tunaweza kusema ni kufilisika. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatufanya tushindwe kufanikiwa. Ikiwa ni kwenye ukuaji wetu kiroho, kwenye biashara, kwenye kazi, tunashindwa kufanikiwa. Ni kwa sababu mojawapo ambayo tunataka tuitafakari jioni ya leo inasema kushindwa kutulia sehemu ulipo na kumsikiliza Mungu. Kushindwa kutulia sehemu ulipo na kumsikiliza Mungu ni sababu mojawapo kubwa ambayo inakufanya ushindwe kufanikiwa, kwa sababu umekosa utulivu kwenye hiyo nafasi uliopo. Na kama umekosa utulivu kwenye hiyo nafasi uliopo, huwezi kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya mafanikio yako.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kwa kuokoa muda tutasoma mstari ule wa 4. Lakini ili uelewe zaidi tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Sasa mstari wa 4 anasema, hata alipotokea Yerusalemu, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Ni neno ambalo zilikuwa zimepita siku kadhaa baada ya Yesu kufufuka. Na baada ya kufufuka kwa Yesu, baadhi ya wanafunzi wake hawakuamini kama Kristo amefufuka. Lakini walipomshuhudia kwamba ndiye aliyefufuka, Yesu alikaa nao na kusema nao. Alipokaa nao na kusema nao, aliwaambia huu mstari wa 4 tuliousoma, ya kwamba wasitoke hapo mahali walipo mpaka pale ambapo Bwana atakuja kusema nao, atakuja kuitimiza ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwamba baada ya Kristo kuondoka atawaletea Roho Mtakatifu. Sasa kwenye nafasi uliopo, kama unataka kufanikiwa, jambo la kwanza ni kukaa na kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya sehemu uliopo. Aidha, kama anataka ufanye jambo fulani ili ufanikiwe, inabidi ulifanye. Kama anataka utulie, inabidi utulie. Maana ukikaa ukitulia, ukimsikiliza Roho, atakwambia jambo gani la kufanya. Kitu kigumu hiki, lakini ni chepesi. Fikiri kama wale wanafunzi wangetawanyika, wangeshindwa kukaa kwa pamoja. Halafu ile siku ya kushuka Roho Mtakatifu, ile siku ya Pentecost, wasingekuwa pamoja. Maanake wangekosa ule ujazo wa Roho Mtakatifu ambao ungewasaidia wao kwenda kuieneza injili ambayo Kristo aliwapa kazi ya kwenda kuieneza. Sasa unapokuwa umekaa na kutulia kwenye nafasi iliyopo, haijalishi iwe ni kazi, kama unataka kubadilisha kazi ili ufanikiwe zaidi, lazima pia umsikilize Mungu anasema nini. Nimeona watu wengi wanaacha kazi walizokuwa wanafanya mwanzo na kukurupuka kwenda kufanya kazi nyingine, kisa tu amesikia kwamba hii kazi ina faida au inalipa. Mtu ameacha kwenda kusoma kile kitu ambacho Mungu amemwambia akasomee, ila anaenda kusomea kitu ambacho ameambiwa kina ajira nyingi mtaani au ajira zipo nje nje. Na ukifanya nje ya Bwana alivyosema, huwezi kuona mafanikio. Lakini kama Kristo ndani yako amekupa nguvu ya kutulia na kumsikiliza sehemu ulipo, nini anataka ufanye ili ufanikiwe, basi uwe na uhakika kwamba Kristo ataachilia neno ambalo litakufanya ulisikilize na kulitendea kazi, na hilo neno litakutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pengine pa kimafanikio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na huyo mtu kawa unampenda na anakupenda, lakini si mtu sahihi kwako. Bwana anapokuambia umwache uende kwa mtu sahihi atakayekuletea, uwe tayari kumwacha, ili unapokuwa tayari kumwacha, Bwana anamleta mtu sahihi kwako. Anapomleta mtu sahihi kwako, ndiye mtu sahihi ambaye atatangaza ndoa juu yako, na hiyo ndoa itakuwa. Lakini kama ukiendelea kung'ang'ana na mtu ambaye Bwana hajakupa, mtaishia kupeana ahadi za mwaka kwa mwaka. Mwaka huu nitakuoa, utaisha mwaka wa kwanza. Mwaka huu nitakuoa, utaisha mwaka wa pili. Mwaka huu nitakuoa, utaisha mwaka wa tatu. Kwa nini? Kwa sababu hujasikiliza yale maagizo ambayo umepewa. Lakini pia kwenye haya mafanikio ambako natamani sana ukae kwa kutulia na umsikilize Roho anataka akwambie nini. Nataka ufahamu ya kuwa mafanikio ni zaidi ya kuwa na vitu vya thamani.
Tunapozungumzia zaidi ya kuwa na vitu vya thamani, tunazungumza kwa habari ya kwamba usione mtu ana kitu fulani ukajua amefanikiwa. Unaweza ukaona fulani ana gari, huyu kafanikiwa. Kumbe ana gari na bado hajafanikiwa. Huwezi kuelewa mpaka siku akwambie gari yangu haina mafuta, sina hela ya mafuta. Maana huyo mtu ana gari lakini hajafanikiwa. Ila aliyefanikiwa ana gari na ana uwezo kulihudumia gari. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa nini Mungu anatuambia utulie sehemu ulipo ili akupe direction ya wewe kufanikiwa? Kwa sababu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 na ule mstari wa 18 inasema hivi. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 18, sura ya 8 mstari wa 17 na mstari wa 17 na 18. Neno la Bwana linasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sikia, kitu kimoja ambacho Bwana anakiwekeza ndani yako unapokuwa umekaa na kutulia, anakupa nguvu. Anapokuambia imefika wakati wa wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimafanikio, anakupa nguvu ya kukutoa hapo mahali na kwenda mahali pengine. Ukitoka kwa akili zako kwenda kuanzisha biashara nyingine, unajikuta ile biashara ya kwanza inafanya kazi ya kuhudumia biashara ya pili, na ile biashara ya pili haipati faida, inafilisika kila siku. Kwa kadri ambavyo biashara ya pili inavyofilisika kila siku, ndivyo ambavyo biashara ya kwanza inafilisika kila siku. Mwisho wa siku unajikuta biashara ya pili umeshindwa kuifanikisha, imekufa. Unageuka nyuma kuangalia biashara ya kwanza na yenyewe imekufa. Kwa sababu gani? Mwanzoni ilikuwa inatoa, inahudumia biashara ya pili ambayo Mungu hakukwambia uende kuifanya. Sasa tunapokuambia kwamba Mungu anakupa nguvu za kukufanikisha au nguvu za kukutajirisha, maana yake anakupa uwezo wa kwenda kufanya jambo lingine ambalo liko mbele yako, jambo ambalo kwa nguvu zako usingeweza kwenda kulifanya. Kwani nitoe mfano hapo utanielewa kidogo. Mafanikio tunaanza kwanza kuyaona rohoni. Namna ambavyo kwenye ufahamu wako, namna ambavyo rohoni mwako umetengeneza biashara yako ikasimama, na biashara ndio Bwana aliyokupa. Namna ambavyo unaona mafanikio, namna ambavyo Mungu anakupa nguvu za kuifanya biashara, ndivyo namna ambavyo utafanikiwa rohoni. Ukija kufanya katika mwili, ndivyo ambavyo utafanikiwa. Hii nayo ngumu, ngoja niseme hivi. Mnaweza kawa wote mnauza bidhaa moja sokoni au dukani, lakini mmoja anafanikiwa kupitia biashara hiyo hiyo unayoifanya wewe au kupitia kazi hiyo hiyo ambayo unaifanya, mwingine hafanikiwi. Kinachokufunga usifanikiwe ni nguvu iliyopo rohoni mwako inayokupa wewe kufanikiwa mwilini. Ngoja nitoe mfano mbaya kidogo, lakini mzuri utakusaidia. Ukikutana na mtu ambaye amejitahidi, amehangaika kupambana kwenye maisha ili afanikiwe na asifanikiwe, akienda upande wa pili kwenye ulimwengu wa giza kule, akienda haendi kupewa hela, haendi kupewa bidhaa tofauti na za kwako. Atapewa bidhaa kama za kwako, hatapewa bidhaa kama za kwako, lakini atapewa nguvu ambayo itamsaidia kuja kupush ile biashara ambayo anaifanya ili ipate kumletea mafanikio. Yaani kama wote mnauza vitenge, Utauza vitenge, atauza vitenge, lakini ile nguvu ambayo atapewa itamsaidia yeye kumpa mafanikio zaidi, kwa sababu wewe hauna nguvu kama ile ambayo yeye anayo. Waliofanikiwa katika Bwana, sijawahi shuhudia hata mmoja aliyesema aliona hela zinashuka kutoka mbinguni zinakuja ofisini kwake. Bwana anaposema yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata mafanikio, maana anakupa nguvu rohoni. Ile nguvu rohoni ambayo anakupa Bwana inakupa wewe uwezo wa kumiliki uchumi ambao upo kwenye eneo linalokuzunguka. Kama hauna nguvu rohoni za kumiliki uchumi kwenye ulimwengu wa kawaida, huwezi kumiliki kwa sababu hauna nguvu. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Kwa hiyo kama hauna nguvu ndani yako huwezi kuuteka. Kama huamini, fanya biashara kawaida, fanya hiyo kazi yako ofisini kwako kawaida, afu uone kama utafanikiwa. Afu cheki tu mtu alijasoma, alijafanya jambo lolote lile, linaenda somewhere huko, linapewa nguvu za giza, anakuja anafanya kitu kile kile ambacho wewe unakifanya na anafanikiwa. Lakini jioni ya leo nataka nikwambie jambo moja. Mungu anazo nguvu za kukupa wewe ili uende ukafanikiwe kwenye kazi ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, huu mstari wa 18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Tuishie tu hapo. Maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kama watu wanaenda somewhere wanapewa nguvu za utajirisho, Mungu anazo nguvu maradufu zaidi za kukutajirisha kwenye nafasi uliopo. Na Bwana anapokupa hizo nguvu, utashangaa una kazi yenye kiwango cha kawaida, lakini mafanikio yako ni zaidi ya kazi ambayo unaifanya. Na kuna watu wana kazi yenye thamani zaidi ya kazi yako na hawana mafanikio kama ulionayo wewe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ambayo inawapush kufanikiwa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo niko mbele zako. Najua Bwana, bila wewe siwezi kufanya jambo lolote. Bila wewe Bwana siwezi kufanikiwa. E Bwana, ninaomba unipe nguvu za kukaa na kusikia sauti yako. Unasema nini juu ya mafanikio yangu, juu ya kazi yangu, juu ya uchumi wangu? E Bwana, jinsi ambavyo unatamani nifanikiwe kama ambavyo Yohana anaposema katika ile Yohana wa tatu, waraka wa Yohana sura ya 3, ile sura ya kwanza mstari wa 2. E Bwana, unasema tufanikiwe rohoni na mwilini. Vile jinsi tulivyofanikiwa rohoni, ndivyo jinsi Bwana unatamani tufanikiwe mwilini. E Bwana, nimeshindwa kufanikiwa kwa sababu mahali nilipo nimeshindwa kukusikiliza. E Bwana, jioni ya leo ninaomba unipe nguvu ya kutulia na kukusikiliza. Unasema nini juu ya safari yangu ya mafanikio? E Bwana, ikiwa unataka nibadilishe biashara, Bwana sema nami kwanza kabla sijabadilisha. Ikiwa Bwana nahitaji kuboresha biashara yangu, e Bwana sema nami kwanza, ili Bwana nikusikilize na nifanye vile utakavyo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeona Bwana wanafunzi wako walikutii, wakatulia, wakakusikiliza ule wasia wako. E Bwana, hata ile siku ya Pentekoste iliposhuka, e Bwana uliachilia nguvu.
Na hizo nguvu Bwana zikawasaidia kwenda kueneza Injili. E Bwana, kwa hiyo nguvu ninaomba unijalie usiku wa leo, hiyo nguvu ikawe juu yangu, ikawe juu ya kazi yangu, ikawe juu ya maisha yangu, ikawe juu ya familia yangu. E Bwana, ili nikafanikiwe, ili nikafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa dakika moja, achilia hizo nguvu za Bwana kwenye hiyo kazi ambayo unafanya. Achilia hizo nguvu za Bwana kwenye hiyo ofisi unayofanya kazi, maana si kawaida, kwa sababu hiyo kazi unayofanya ni wengi mnafanya, lakini licha ya kwamba ni wengi mnafanya, wewe ni mmojawapo ya watu ambao unatakiwa ufanikiwe kupitia hiyo kazi, unatakiwa ufanikiwe kupitia hiyo kazi katika jina la Yesu. E Bwana, ninaachilia hizo nguvu zako Bwana kwenye ofisi ya dada huyu, kwenye ofisi ya mama huyu, kwenye ofisi ya kijana huyu. E Bwana, bila nguvu zako hatafanikiwa. Jehova, upinzani ni mkubwa. Hizo biashara anazofanya Bwana, wachawi wanafanya hizo biashara. Kuna watu e Bwana wanafanya biashara hizo hizo kwa nguvu za giza, wanafanya kazi hizo hizo kwa nguvu za giza na wanafanikiwa. Lakini huyu mtu e Bwana amekuwa mwaminifu, amezishika sheria zako, ameshika neno lako Bwana, lakini hafanikiwi. E Bwana, jioni ya leo ninaachilia hizo nguvu zako Bwana, hizo nguvu zako Bwana, hizo nguvu zako Bwana zilizozidi nguvu za giza, zilizozidi madhabahu za giza, zikamfanikishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, zile nguvu ambazo ziliwashukia wanafunzi siku ya Pentekoste, hizo nguvu ziwashukie watu wako e Bwana usiku wa leo, wakafanikiwa katika biashara zao, wakafanikiwa katika masomo yao, wakafanikiwa katika ndoa zao, wakafanikiwa katika mahusiano yao. E Bwana, aliyekuwa anapewa ahadi ya kuolewa na aolewi, e Bwana, mwaka huu hizo nguvu zako Bwana zikamfanikishe kuingia katika ndoa katika jina la Yesu. Aliyefanya hiyo biashara kwa muda mrefu hajafanikiwa, wenzie wamefanikiwa, hata wametumia nguvu za giza wakafanikiwa, yeye bado hajafanikiwa. E Bwana, usiku wa leo ninaachilia nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana kwenye ofisi yake, kwenye kazi yake, kwenye mikono yake, kwa jina la Yesu. Shika mikono yako, ishike mikono yako hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia nguvu zako e Bwana kwenye hiyo mikono aliyoishikilia e Bwana. Bwana, ulisema utabariki kazi za mikono yetu, na wewe ulisema ndiye ambaye unatupa nguvu za kutajirisha e Bwana, nguvu za mafanikio Bwana zipo kwako e Bwana. Usiku huu wa leo ninaachilia hizo nguvu zako Bwana za utajirisho, hizo nguvu zako Bwana za kimafanikio e Bwana. Hiyo kazi anayoifanya ninaachilia nguvu zako kwenye mikono yake, atakapogusa hiyo kazi yake e Bwana kesho, ikiwa ni saa hii, ikiwa ni kesho, ikiwa ni Januari hii, ikiwa ni 2024 hii, e Bwana, akafanikiwe, kwa sababu Bwana ni ahadi ulisema, yule akupendaye na akazishika sheria zako, akalishika neno lako, Bwana hautamwacha, utamfanikisha. Ndiyo Bwana, ninaachilia hizo nguvu zako Bwana zikamfanikishe e Bwana, kwa jina la Yesu. Hiyo mikono aliyoishikilia e Bwana ikarudi madhabahuni pako kwa sadaka ya shukrani, kwa sababu Bwana utakapomfanikisha hatafanikiwa kwa nguvu zake, ila ni kwa nguvu zako Bwana atakuwa amefanikiwa. Nami e Bwana ninamwombea mtu huyu e Bwana, ukampe moyo na kumbukumbu ya kwamba ajapofanikiwa akumbuke kurudi mbele zako e Bwana kwa shukrani, kwa fungu la kumi, kwa sababu Bwana wewe ndio uliyempa nguvu za kufanikiwa, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba usimwache, ninaomba usimwache Bwana. Haiwezekani Baba, watu wanaotegemea ulimwengu wa giza wafanikiwe, ulimwengu ambao una nguvu ndogo sana. Na huyu mtoto wako Bwana anakutegemea wewe, anategemea jina lako, anategemea nguvu zako. Bwana asifanikiwe. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninafungua lango la mafanikio kwake e Bwana, hata kama anapata faida ndogo e Bwana, kupitia hicho kidogo Bwana akakizalisha, kama yule aliyepewa e Bwana senti mbili hakuzifukia, alizizalisha akapata faida. Ndivyo Bwana ninatabiri juu ya biashara ya dada huyu, juu ya biashara ya mama huyu, Juu ya masomo ya kijana huyu akafanikiwe katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana wa mafanikio upo ndani yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ikiwa Bwana amekubariki sadaka, waweza kuitoa kwa njia ya mtandao kwa hiyo namba ambayo inaonekana hapo kwenye screen. Lakini kama upo mahali hapa pamoja nasi, karibu kwa ajili ya utoaji. Na twende tukaombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Unatizama neno lako upate kulitimiza, e Bwana. Ulisema katika Malaki, e Bwana, ya kwamba tulete zaka kamili ghalani mwako ili kiwemo chakula tele. Nami Bwana, mtoto wako ambaye anaenda kuachilia sadaka kwenye madhabahu yako, e Bwana, ili kiwemo chakula tele nyumbani mwako. Baba, ninatamka baraka juu yake, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, jinsi ambavyo nafsi yake imekunjuka kwa ajili ya kukutolea wewe, ndivyo ambavyo Bwana ukamfanyie milango ya kufanikiwa. Ndivyo Bwana ukazuie kila mianya ya upotevu kwenye biashara zake. Ikiwa e Bwana alikuwa anakutana na roho za chuma ulete, kila akipata fedha inatumika vibaya, haoni mafanikio, licha ya kwamba ana mshahara mkubwa, licha ya kwamba anapata faida kubwa, lakini haoni mafanikio. E Bwana, kwa sadaka ambayo anaiachilia madhabahuni jioni hii ya leo, akaonje mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa sawa na ahadi yako ya kwenye Malaki ile sura ya 3, Mungu ukamfanikisha. Si vile mimi nisemavyo, bali neno lako lisemavyo, e Bwana, ukapate kulitimiza. Na umetupa ahadi yako, e Bwana, ya kukujaribu kwa matoleo, tuone kama hautatubariki. E Bwana, umeahidi ya kwamba utatubariki. Tutabarikiwa, e Bwana. Tutakuwa na mali nyingi sana, e Bwana, hata tukashinda kuzihesabu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaziambatanisha hizi sadaka na sadaka ya damu yako, zikiendelea kunena mema kwenye ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen. Tushirikiane sala ya Bwana kabla tuenda kufunga. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ni wako ufalme na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Waweza kumshangilia Bwana kwa makofi na vigeregere. Karibu praise. Karibu praise na karibu kwa utoaji pia.